Mambo vipi guys, I hope mko poa. Weekend ilikuwa weekend ya furaha sana, na siku ya leo mpendwa wangu nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono ya kapo. Kwa hiyo tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujionea aina mbalimbali ya mishono ya kapo ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Haya mama vijacho jamani, mpo pia msiweze kuondoka. Yaani usiscroll video hii kama wewe ni mama kijacho. Angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea mavazi ya mama kijacho ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, tukiwa mwishoni kabisa kuiaga wiki na kuikaribisha wiki mpya kabisa. Vazi la kwanza tunaloanza nalo ni hilo hapo ambao ameweza kuvaa pamoja na mtoto wake, na ni vazi zuri sana na linapendeza sana. Haya, twende mama kijacho. That is a dress ya mama kijacho na dress nzuri sana na inapendeza sana. Kama mara yako ya kwanza kuangalia video hii mpendwa wetu, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo chini ya hii video ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Ili kupata mishono mizuri, ili kupata design nzuri ya mishono, basi mpendwa wangu naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ili tu usipitwe na video zetu, maana sisi kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Kama wiki iliyopita tulikuwa na mishono mingi sana ya wedding, na tulianza na mishono ya wedding na tukafunga na mishono ya wedding. Kwa hiyo mishono ya wedding ilikuwa mingi sana. Kwa hiyo na wiki ijayo ambayo wiki tunaianza kesho kutakuwa na mishono mizuri zaidi, kwa sababu vitambaa vinaanza kutoka. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitambaa vingi sana. Pia vile vile jamani, sijasahau kusema kwamba Happy Mother's Day. Kwa hiyo kwa wale, na ndio maana nikaamua kuweka video hii ya mavazi ya watoto pamoja na mama zao, kwa sababu today is a happy Mother's Day. Na pia vile vile kuna aina ya mishono mbalimbali. Kwa hiyo kama utakuwa umependa mshono mmoja au mwingine, basi mpendo wetu usiache kuweka alama yako ya comment kuashiria kwamba umependa mshono ambao tumekuwa tunakuwekea hapa. Vile vile pia tunapatikana Instagram, naweza kutufuata kule ukaandika tu TZ_fashion, unaweza kutupata pamoja na TikTok pia unaweza kuandika TZ_fashion, unaweza kutupata kule pamoja na TikTok. Kwa hiyo pia tutakuwa tuna upload video ya mishono mizuri, mishono mingi ambayo inatoka. Kwa hiyo kila siku sisi tuna upload video ya mishono mizuri, inategemea na wiki ambayo imekuja, wiki ya aina gani. Alafu pia nataka niongee na nyinyi kitu kimoja, kitu cha muhimu sana. Comment, like, share ni vitu vya umuhimu sana. Ili kuweza kuendelea kupata mishono mizuri, unatakiwa kuweka comment, unatakiwa kuweka like au kushare video yetu kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao pia wakaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono. Kwa hiyo nikipata komenti nyingi moja kwa moja najua watu wangu wanapeleka mishono ya aina gani. Nataka tuanze wiki kwa nguvu. Nataka tuanze wiki kwa mishono ya aina mbalimbali. Kwa hiyo nahitaji komenti nyingi sana kwenye video hii ambayo nimeiweka ili niweze kuandaa mishono mizuri siku ya kesho. Video ya kesho itakuwa ni video tofauti sana. Kwa hiyo nyie ndo mtanifanya mimi niweze kuweka video ya tofauti. Kwa hiyo komenti nyingi sana nahitaji hapa, maoni na ushauri wekeni hapa ili siku ya kesho tuweze kuandaa video ambayo ni bora, video ambayo ina mishono mizuri sana, mishono ambayo ina trendi, mishono ambayo inapendwa na wanawake wengi. Kwa hiyo nahitaji komenti zenu hapa ili niweze kuandaa mishono hiyo. Kwa hiyo comment ni muhimu. Aina yoyote ya mshono umependa, unataka mshono wa aina yoyote, comment ili video inayofuata niweze kuandaa mishono hiyo. Unataka mishono ya gubeli, unataka mishono ya stara, unataka mishono ya vitenge, weka comment yako hapo chini. Ili nikiweka comment moja kwa moja naenda kuandaa hiyo mishono. Kwa hiyo katika next video nitaweza kuandaa mishono ambayo nyinyi wenyewe mnaitaka. Kwa hiyo ni mishono ambayo ile nyinyi ambayo mnaitaka na mimi naweza kuiandaa. Kwa hiyo siku ya leo nimeweza kuwekeni mishono ambayo imetufungia wiki. Wiki ya leo ni Jumapili, kwa hiyo tumeweza kufunga wiki kwa mishono hiyo hapo. Ni mishono ambayo imetrend ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo mishono ndo hiyo, ni mishono mizuri ambayo hata mwenyewe ukiangalia pia unakuwa unavutiwa nao. Mishono ya wedding ndo kama hiyo ambayo ni mizuri. Hizo ni designing ambazo mtu unaweza kuweka mifano ya miti kama hiyo. Hiyo ni designing ya mshono au ni designing ya design ambayo mtu ameweza kukudesignia. Na mishono ndo kama hiyo ambayo tunaiona, unaweza kuvaa na ukapendeza ukatoka katika wakati wowote. Na pia kuna vazi kama hilo hapo tunaloliona, hilo ambalo nyuma linakuwa lina kama ukubwa fulani hivi. Hilo ni vazi ambalo ni zuri sana. Na hilo pia ni vazi la miti miti hapo chini tunavyoona, yani hilo vazi ni zuri, ni zuri, ni zuri sana. Mfano wa kitenge ndo kama hiko, top pamoja na skirt kwa chini na mpasuo ni zuri sana. Black color and white color huwa nazizungumziaga sana. Black color and white color ni mavazi ambayo ukivaa ni lazima mtu atavutiwa kuwa na wewe. Yani I mean kwamba atavutiwa kuweza kujua kwamba kwa sababu una look very smart, unakuwa ni smart na unaweza kuingia kokote kule. Mavazi ya wedding ndo kama hayo, ni mavazi ya wedding ambayo ni mazuri sana. Katika baby shower, kitchen party, birthday, unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo. Hayo ni mavazi ambayo yanavaliwa sana wakati wa ofisini au wakati muda wowote picnic, unaweza kuvaa aina ya vazi kama hilo na ukawa umependeza sana. Nahitaji comment nyingi sana, nahitaji like nyingi sana, kwa sababu comment ndizo ambazo zitaweza kunifanya mimi nikaandae video nzuri, niende nikachukue mishono mizuri. Unataka aina ya mshono wowote, comment katika video hii ili niweze nikuletee hapa mishono ambayo mnaitaka. Unataka mishono ya stara, unataka mishono ya kitenge, unataka mishono ya baya, unataka mishono ya magauni mafupi, magauni marefu, skirt na blouse, blouse tupu, yani chochote kile ambacho unakitaka. Unataka jumpsuit, unataka trouser, unataka short, magauni marefu, magauni mafupi, andika hapo chini. Moja kwa moja sisi tutachukua comment yako na kuweza kukuletea aina hizo za mishono ambayo unaitaka. Kwa hiyo katika video hii nahitaji sana comment nyingi, nahitaji sana like nyingi kwa mishono yoyote. Umependa mshono wa wedding? Andika hapo chini, nimependa mshono wa wedding. Kama wale ambao hawaja subscribe, naombeni subscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu, uende na wakati, kwa sababu TZ Fashion tunachokifanya tunaleta mishono ambayo inaenda na wakati. Mwanamke sio kubaki nyuma. Kwa hiyo ukilike video hii au ukiwa umesubscribe channel yetu, utakuwa mtu wa kwanza kwenda na wakati, kwenda na fashion, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono ambayo inatoka. Mishono konki, mishono ambayo ina trendi sana, tunakuwekea hapa. Na pia usisahau kuweka comment, like and share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Madesigner jamani, unaweza ukadesign nguo yoyote ile ukaweka dukani kwako na ukaingiza any income. Ukidesign dress nzuri au ukidesign skirt na blouse, ukidesign trouser, ukiweka dukani, nina imani utaweza kuingiza income, kwa sababu comment ambazo tunaweka hapa au mishono ambayo tunaweka hapa ni mishono ya Kiafrika. Mwafrika yoyote anaweza akavaa aina ya mshono huu. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba endelea kufuatilia TZ Fashion. Bye bye, tukutane.